Baadhi ya wazazi, walezi, si ndio bana, kwenye mafamilia, kwenye majumba yetu ya kila siku.
Ndio.
Ndio.
Na tabia pia, kuna baadhi ya vitu sema mimi nakubali bwana. Kuna baadhi ya vitu unajua unaweza ukawa unavifanya unaona kama unakomoa, lakini unampatia advantage mtu mwingine pia bila kujua.
Ndio.
Sasa tunaendelea kukumbushwa kwamba kuwapatia elimu ama uzoefu, ujuzi wa vitu ambavyo tunavyo kama wazazi. Umeona eh? Watoto wetu. Hilo moja.
Ndio.
Lakini pia la pili, baadhi ya sasa hapa sidhani wa baba.
Baadhi ya wazazi unaweza kuwa unafanya kazi lakini watoto hawajui, familia haijui unafanya kazi wapi wewe.
Baadhi ya wazazi ndio hawajui chochote unachokifanya. Hiyo ni imekaje?
Hawajui. Tofauti na wenzetu Wahindi, Waarabu huko.
Vipo vitu vya kuficha.
Wao wanajua kuna duka la vitambaa hapo, watoto wao hapa.
Vipo vitu vya kuficha MC Chinga na Neema Chaopa, lakini sio kazi yako unayofanya kwa watoto wako.
Naam.
Soda.
Wengine kuna wengine wana makampuni, wanaendesha maviwanda, wana mavitu ambayo yanahitaji hata support, lakini mtoto wake hataki kabisa kumhusisha wala kujua.
Gontako.
Kwanza hajui.
Gontako, uko unaenda mbali. Si bora sasa tuwe tuna hivyo viwanda. Lakini mzazi usipomuonesha mtoto wako kile unachokifanya, unamuona MC Chinga, watoto wake wanamuona mama kila siku anachakalika. Leo kagusa hichi, kesho yuko kwenye kazi yake, kesho kutwa yuko wapi. Sisi wenyewe tumekuwa tunaona wazazi wetu wanafanya hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo kuna umri ukifika, of course maisha yanakufundisha namna ya kupambana na maisha. Nini unafanya? Huwazi kwenda kuiba, huwazi kupitia njia haramu. Kwa nini? Mbona mamangu alikuwa anatembeza beseni kichwani, anaweka zake matunda anatembeza, anajipatia hela tunakula, hakuficha.
Ndio.
Mama angekuwa anataka kutulea kwenye yale maficho maficho, basi sisi tukitaka mama strawberry, yep. Mama si nini, lakini hatujui mama hela anatoa wapi.
Kuna umuhimu mkubwa sana pia kwa watoto wetu pia kufahamu vitu ambavyo tunafanya, kwa sababu huwezi jua bana, hakuna mtu anayejua kesho.
Ndio. Leo na kesho.
Kesho umeanguka, mtoto hajui hata kuendesha hiyo ofisi uliomwachia, hata duka hajui kuli drive.
Hajui.
Ndio pale wanapokuja ndugu jamaa na marafiki wanapokuja kusaidia watoto wako kuliendesha duka ama kampuni, vitu vinaishia.
Sasa utawaambia ndugu wabaya?
Unajua hizo ziko sana.
Ndio.
Mume anasema ana biashara zake tofauti tofauti, lakini mke hajui, hiyo ipo. Lakini kwa watoto tuwahusishe watoto. Kwa sababu hata ya Mungu mengi. Uongo, baba alikuwa anachukua mtaji kiasi fulani, alikuwa anachukua hii mali kiasi fulani, alikuwa anafanya hivi. Mtoto anafahamu. Kwa naye tu pale kwenye shughuli zako.
Ndio.
Kwa naye pale. Muelekeze, hapa fanya hivi, hapa fanya hivi. Unajua hapa anachukua mzigo kiasi fulani kwa mwezi. Hapa hivi mtoto atakifanya wewe, watu wakuugua, watu kufanya kusafiri, mtoto yupo.
Anajua jinsi ya kufanya. Sasa wazazi kama hao MC Chinga wanakuwa kwamba kunakuwa labda kunakuwa kuna wengine watu labda wafanya kazi waliokuwa wamefika pale watenda kazi tuseme, marafiki wanafundishwa kucontrol hivyo vitu kushinda hata watoto.
Marafiki ndio wanajua biashara zako kuliko naam.
Na wamama pia wa nyumbani baadhi wana tabia hiyo ya kufundisha kufanya kazi watoto ambao wadada wa kazi wanakuja
Dada wa kazi.
Kuliko watoto wetu.
kusaidia kuliko watoto na watoto wa kike. Kwa hiyo anamfundisha kupika maandazi, ugali, mbwabwa wa maua, biriani, dada wa kazi.
Dada wa kazi.
Watoto
Anamwelekeza dada wa kazi. Umeona?
kila kitu ana
Kumbe dada wa kazi anamtengenezea maisha yake.
Ndio.
gain vitu vingi.
Umeona? Wewe kwako kirudi, mmefanya homework, mmesoma, kasomeni huko.
Dada, njoo nikuelekeze kupika wali wa maua.
Wanakwenda hawafiki jikoni.
Wasifike jikoni hao.
Wanakaa, wanaandika huko, wanaangalia katuni huko, lakini hajui kupika hata maandazi.
Hata maandazi.
Akipika chapati ngumu kama maisha yalivyokuwa magumu.
Ndio.
Umeona? Huwezi kula kama maisha yalivyokuwa magumu.
Chapati ngumu.
Umeona? Mtoto wako. Kwa hiyo usione unamtesa mtoto unapomfundisha kazi, mfundishe kazi.
Hawa ndio wanatusumbua huku.
Unapika, mwambie njoo. Hata kama dada wa kazi yupo, mwambie njoo. Unaona, naanza kukanga kitunguu. Naweka kitunguu saumu hapa. Naweka nyanya. Naweka. Umeona kweli mama. Hivyo umfundishe mwanao. Umeona? Lakini unapomfundisha dada wa kazi unamtengenezea maisha yule dada wa kazi.
Na haya mambo hayana kwamba eti jinsia tu ya kike peke yake.
Hapana.
Jinsia zote.
Kuna watu wamejaliwa watoto wa kiume tupu majumbani mwao.
Na wanapika kila kitu.
Aya.
Kila kitu.
Na sisi wala hatuna noma na madada wa kazi. Sisi tunataka kwamba ukiwa unamfundisha basi hakikisha na watoto wako pia wapo.
Unawafundisha.
Na swali moja kwa Chinga. Umri uliofikia mama yangu, bila shaka una watoto wengi.
Ndio.
Na hakuna hata mmoja ambaye anajua akaunti asili ya akaunti yako yoyote ya benki. Yaani katika watoto wako kawaida yako, yani wewe labda akaunti zako za benki hakuna anayejua hata mmoja password.
Mimi mpaka kadi mimi nampa.
Asante. Kuna leo na kesho mama aliacha kitita.
Naam. Nampa kadi.
Nature pia, nature ya vijana nayo pia inaweza ikawa inapelekea wazazi wenyewe pia waamini watoto vijana,
Wasiwape siri.
Inategemea.
Huwezi kukosa hata mmoja.
vijana na nyie bana, mshini bana.
Inategemea. Mimi labda namtuma namwambia kabisa kuna hichi kuna hicho hapo.
Sasa ukikwangua kakangu.
Ndio.
Naomba kuna hiki kuna katoa hivi katoa hivi. Basi.